Baadaye. Na kwa sasa katika mjadala wetu ndani ya NTV Sasa tunaangazia masuala kuhusiana na kuachishwa ajira. Kumekuwa na visa vingi tu vya makampuni kuachisha kazi baadhi ya wafanyikazi wake, na pia kumekuwa na visa vingi vya watu kutokuwa na ajira hapa nchini. Tunazungumzia yote hayo na mjadala huu tunaoendesha kote kote katika kaunti ya Kisii. Mwenzangu Janet Nyamwamu yuko tayari kabisa atueleze wakazi wa kule wanasema nini. Janet, wapo unatupata, tueleze wananchi wa Kisii wanasema nini kuhusiana na mada yetu ya leo. Janet?
Na niko hapa katika kaunti ya Kisii ambapo tunaenda kuongelea mada ya leo ambayo ni ukosefu wa ajira kwa vijana, na niko na kijana hapa ambaye ataenda kutueleza ni nini ambacho huwa anafanya ili kujikimu kimaisha.
Kwa majina naitwa Job Kenanda Nyakundi. Mimi ni mkazi wa 045 Kisii County. So kusema tu kweli, Kenya sahii kuna shida sana ya job moso kwa mavijana. But in my view, mi naweza sema kuna issues sana sana na serikali. For example, tuseme wale wase wenye wanaingia kama ni uni ama kole, wakitoka, government inafaa ijue after 4 years yenye wamespend kwa shule ama 3 years after wametoka hapo watakuwa wanaenda wapi. Inafaa ikuwe na hiyo plan, but mimi nikiangalia hakuna plan yoyote kama hiyo, because the number of graduates wenye wana graduate per year Kenya mzima, university zote plus colleges, wale wamefanya diploma kama ni degree, certificate, ukiwajumuisha wote pamoja ni wengi kuliko zile job zenye gava iko nazo plus ile job yenye iko kwa private sector. So in other words, kitu nasema, job zenye ziko kwa gava plus job zenye ziko kwa private sector zote ni kidogo kuliko wale mayouths wenye wana graduate per year. So niambie, for the last 10 years itakuwaje hao magraduate wote wako nje? So serikali iangalie hiyo kitu. Alafu issue ingine niko nayo, like government is not serious. For example, kuna hii kiti ya youth fund yenye ilipeanwa, lakini imepeanwa lakini haijapeanwa. Kivipi? Kuna vile unaweza tuambia umetupatia pesa kama vijana and yetu umeset rules za kupata hiyo pesa yenye ni so high na hatuwezi attain. For example, kijana anataka kama 50,000 lakini ile security anaombwa apewe hiyo pesa yenyewe ni 500,000. Sasa I mean it's not logical. Kijana anataka 50K alafu security yenye anaomba yenyewe ni 500,000. So ni kama haujamsaidia in summary. So mimi sina advice kwa serikali because gava yenyewe ina mtu wake wa kuadvise. Kitu naweza sema ni advice kwa mavijana wenzangu, serikali haiko na sisi as of now. Hiyo ni kitu tunaona, ni sisi tu tuache story ya kusema ho, mi ni graduate ama mimi ni nini. Ufanye ile job yenye unaweza fanya, at least upate ile kitu kidogo ya kukukimu kimaisha. Meanwhile ukingojea hiyo job, juu job nayo ni ngori saa hii, unless tujipatie majob zetu kama vijana. For example, kama mimi ni graduate wa BCom since 2013 hadi saa hii niko nje, lakini saa nifanye nini? Nime create job yangu na at least naambia vijana wenzangu tung'ang'ane tu kivyetu, juu serikali nayo ilituacha kitambo. Asante sana.
Asante sana Job. Na niko na mwingine hapa ambaye amekuwa akishughulika na mambo ya vijana kwa muda mrefu, naye ataenda kutueleza ni nini suluhisho katika hili jambo la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Kwanza serikali yetu, wakati vijana walikuwa wanafundishwa shuleni, walikuwa wanaambiwa soma kwa bidii, mkimaliza masomo utapata kazi nzuri. Wamesoma, hakuna kazi. Kitu inafaa saa hii serikali ianze kufanya civic education ili kufundisha vijana, hata ingawa umesoma, ulikuwa unafundishwa ukuje kujifanyia kazi ya mikono yako. Hata Biblia inasema lazima upate kazi kupitia kwa mikono yako. Kwa vile serikali yenyewe haina uwezo wa kuajiri vijana wote wale wamesoma, na vijana wengi wako na ujuzi lakini wako nyumbani. Angalia kama wale wanajua kuimba, angalia wale wanajua kufanya michezo ya kuigiza. Kuna vijana wengi mitaani wako na sauti nzuri lakini hawana mwelekeo. Saa hii angalia wale wako na touch hizi simu za mkono, smartphones. Utaweza ingia kwa YouTube ujitafutie kazi huko. Watu wakiangalia kwa simu yako ama kwa ile kitu umeweka kwa YouTube utapata pesa. Kwa hivyo lazima vijana, serikali jitolee kwa kufundisha civic education ili vijana watoke mitaani, watoke vijijini, waongoje kuongoja kazi ile ya kuajiliwa.
Shukran sana. Vile tumesikia kutoka kaunti ya Kisii ni kwamba vijana wanafaa wabuni mbinu ambazo wataweza kujikimu kimaisha, wasiwe wanangojea ajira kutoka kwa serikali. Kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Janet Nyamwamu.
Na asante sana Janet, tumepata kuzisikia kauli hizo kutoka kwa uliosema nao hapo kuhusiana na masuala haya. Na Ruth, umemsikia wa kwanza alizungumza akisema kwamba hizi hazina kama ile hazina vijana haikuwasaidia, maanake ile mikakati ya kupata zile pesa ni mrefu sana. Kwa hivyo yeye kwa mtazamo wake anahisi amepoteza tamaa, na vijana wengi wamekata tamaa, anasema serikali haiwajali. Sijui mtazamo wako ni upi? Maanake serikali kila leo inasema kwamba ama ililenga kuwa na kazi milioni 1.3 kila mwaka, na kwa sasa wanasema tayari wanatoa kazi 800,000 ama 800,000 kwa mwaka. Sijui mtazamo wako ni upi kulinganisha kauli zake na hali halisi?
Kitu moja nimeona ni vizuri kujielimisha, Dan, na one of a disadvantage tumekuwa tukiongelea hapo awali ni teknolojia. Tunasema teknolojia inatoa watu kwa makazi, lakini teknolojia inaweza pia tufanyia kazi. Ni kumaanisha lazima tuweze pia kuresearch. Government haifanyangi tu kazi hivi. Government nimekuja saa hizi nimejiajiri, nimeweza kujua inafanya kazi na mikakati. First, hata kama uko kwa ile biashara ndogo ama we ni kijana na uko kwa ile biashara ndogo na unatafuta pesa, jielimishe kwanza ni mikakati gani inafuatiliwa kuweza kupata zile fedha. Ni wapi unaweza weza kufuata, ni watu wa gani, ni grouping gani unaweza weza kujoin ndio iweze kukulead hata kwa hiyo, kwa sababu kama kuna kitu government ina value sana ni watu, ni umoja. Watu wakikuja umoja mtasikizwa. Hata siku hizi, hata tuseme kama ni kwa estates na nini, mkijishika pamoja mwende kwa county government, mnakuta mnasikizwa. Lakini kusema unaweza fanya kazi na isolation na unataka kujiengage na government itakuwa ngumu, na lakini lazima ujue mikakati. Lakini kitu moja nimeona na vijana which is impatient, wanakuwa impatient, alafu wanataka pia kazi ya haraka, venye mwenzangu alikuwa akisema microwave stuff, yeah? Na instant coffee na vitu kama hizo. Hakuna kizuri kinatoka pazuri, ndivyo wahenga wa kwetu walisema. So ni lazima uweze kufuata mikakati. Jielimishe ni nini itatakikana. Kama ni the minimum requirement zinaitishwa, make sure uko nazo. Kama ni hizo good conduct, vitu zenye zinaweza kuitishwa, kama statements za bank, kuwa na hizo requirements.
Lakini ukisema uvumilivu sijui ni muda gani? Kama aliyehojiwa pale amesema yeye kuanzia mwaka 2013 amekuwa akisubiri kupata ajira hadi akaamua ajiajiri, ni kama miaka 6 hivi. Udhani amesubiri kwa muda?
Kazi si automatic done. That I can't, hiyo naweza kakwambia. First, kama iko kitu moja vijana wako supposed kufanya ni kuwa, na ni kitu nimezungumza hapo awali, ni kuwa proactive. Lakini pia kupunguza matarajio. Huwezi kuwa unaishi kwa moon na sisi tuko hapa chini. Unaelewa, najaribu kusema pia ni vizuri kuteremsha matarajio. Uweze kuwa open na tunaweza anzisha kila pahali. Nimesikia ametaja pahali pa 50,000. 50,000 ni vizuri kwenda chini kidogo. Unasema nilikuwa hii ndio dream yangu, lakini wacha nianze hapa.
Uwezo uliopo.
Na ukuwe patient pia kugrow, kujigrowisha polepole, kwa sababu hawezi taka ukue hapa leo na kesho uko pale. Saa zingine nimeona watu hata vijana wanataka kuwa influence na mambo yenye inaenda social media. Unaona naangalia labda mwenzangu Grace, naona kwa hivi kwa hivi, na mimi nataka nikimbie, na sijui barabara yenye amepitia, na sijui kama ni ukweli ama ni superficial. Unajua pia hizo influence zenye zinakuja na teknolojia watu wachane nazo na tukuje kwa, unajua nimesikia watu juzi juzi wakisema vitu kwa ground ni different. Unajua watu waweze kuja kwa ground na kudeal na vitu on the ground.
Tofauti.
Watu wote ningetaka pia kuongezea venye amesema, kama umesoma mpaka degree na amefanya BCom, mimi mwenyewe nimefanya BCom na appreciate kwenye anatoka, ni kumaanisha knowledge yako iko very vast mambo ya kibiashara. Ni kumaanisha hata ukiwa na fedha kidogo unaweza jianzisha pahali, na hatuwezi sahau kama kuna solutions mbili za vijana in this country ni mambo mbili. Entrepreneurship, na entrepreneurship ni kusema naweza anzisha pahali popote na I'll make it. Kitu ya pili ni innovation, kwa sababu kama iko kitu iko widespread Kenya ni technology. Kama hata huyo mama mzee anaweza weza kusecure pesa zake kwa M-Pesa na anaweza kusoma, na sana sana iko kwa Iko na follow up zenye mtu, lakini mtu anaweza, hata mama mzee anaweza ama baba mzee na watu wazee wanaweza kusecure pesa zao. Ni kumaanisha vijana wako na leeway ya kuweza kuinnovate, kwa sababu one, hata the reason, hata venye ukisikia watu wenye wanasema hawana pesa, hawana pesa, watu wenye wame innovate na kuweza kujua ni nini watu wanataka, ni gaps gani ziko, au watu wanapata pesa, au watu hawasemi pesa hazipatikani. Kitu ingine inaendelea sasa, nasikia tuna blame serikali, tuna blame serikali, lakini jambo lingine vijana wako supposed pia kujiuliza, mimi kama mimi mwenyewe ni nini nafanya nikitarajia, nikiwa na hiyo matarajio? Cause tena huwezi, vijana pia wanapenda and I'm sorry to say, saa zingine vijana wanapenda kupumzika wakingojea. Hawezi tu pumzika, lazima ujikute kwa jambo, ujikute kwa
Kwa mfano anaweza kufanya kama nini pengine?
kuanzisha biashara ndogo, kuandikwa kwa kazi ndogo ndio uweze kulearn skills, hata different skills. Si lazima useme ati ni lazima nitakuwa na white collar job. Kuna blue collar, kuna kazi kuna hata watu wenye, na niwaite labda watu wenye, nimeona mtu fulani akifanya kazi ya hustle, anaandikwa, amemaliza university, anaweka ka fast food kadogo kama inchi moja hapo karibu kwa university yao, na anaanza kuuza vyakula zenye anaona watoto wa university, na bado ako na degree yake akingojea lakini hizo pesa zinamsaidia kulipa rent, kukula, juu sasa hawezi rudi ushago. Nimeona watu wakiweka hata cybers, wanafunzi wakiweka cybers hata karibu printing karibu na ma university, gaps tu zenye wametoka kwazo because wanazijua, wanazielewa. Na ukiwa hapo, as long as umeopen, utakuwa through the customers unapata, through the challenges. Mtu atakuja leo utafanya printing, kesho mtu atakuuliza kama unaweza publish kitabu. Hizo ni unajipresent kwa opportunities.
Kwa hivyo tukuwe na subira kama vijana. Naam.
Kuwa na subira.
Asante.
Yeah.
Asante kweli. Unapita, nitakuwa nikija kwako kidogo tueleze nayo kuhusiana na uliamua vipi utaanza biashara aina gani? Maanake tumemsikia mmoja akisema anatafuta 50,000 aanze biashara. Najua uliwazia biashara nyingi sana kabla hujaanza. Je, uliamua vipi? Na kabla hapo kidogo tu katika kaunti ya Taita Taveta, Bilo Otieno najua yuko tayari kabisa. Bilo, watazamaji wa kule wanasema nini kuhusiana na mada yetu ya leo?
Naam, shukran kabisa Daniel Mule. Niko moja kwa moja kutoka hapa eneo bunge la Mwatate, kaunti hii ya Taita Taveta, na leo kuhusiana na mjadala ambao unaendelea kuhusiana na ukosefu wa ajira na pia labda ajira, ni kuwa pia hapa pia kuna hisia hiyo hiyo kutoka kwa vijana haswa ambao wanasema kuwa kumekuwa na mwendeleo ama mvutano wa hilo swala ya kutoajiriwa ama watu kutoka katika vyuo vikuu ama vyuo vya ufundi na wanakuja hapa nje na kukosa ajira. Na kwa ajili ya hiyo ama kuhusiana na hiyo, najiunga na baadhi ya vijana kutoka eneo hili la Mwatate ambapo wataweza kunielezea masuala mawili matatu kuhusiana na hisia yao kuhusiana na hii swala la ukosefu wa ajira. Labda ukisongea huku unielezee labda unaitwa nani kwa majina, alafu labda unielezee, je, umeajiriwa ama umejiajiri?
Swala nyeti hili la kutoajiriwa kwa vijana limekuwa ni swala sugu, si Taita Taveta County bali pia national level. Na kusema kweli mimi sijaajiriwa na nimesoma lakini sijaajiriwa. Nimetafuta kazi lakini kanibidi mimi nijipange. So ni swala ambalo limekuwa ni swala ambalo limetatiza hata viongozi. Tumeona hivi punde vijana wengi wamekosa kazi na wamerudi manyumbani ili kutafuta kazi. So ningeomba serikali kuu na serikali pia ya kaunti pia iketi chini na ipate kuja na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba vijana ambao wamesoma, wamehitimu, wanafaa wafanye kazi, hawana kazi. Na kwa mfano nikitoa mfano Taita Taveta County, tuko na vast land hapa Taita Taveta County na lie idle. Hiyo ingetumiwa kama kuweka kama EPZ ama dry ports. So wakileta miradi kama hizo, naamini vijana wote watapata kazi, vijana wengi watapata kazi na watakuwa wamefikia kiwango kikubwa cha vijana ambao hawana kazi watakuwa wamepata kazi. So ningeomba viongozi wapate keti chini, wapate kuja na mbinu mbadala ili kuhakikisha vijana wa Taita Taveta County, vijana hata wa national level pia nchi nzima wamepata kazi. Yep.
Labda nikishukuru, labda nikuja kwako, labda unielezee kwa majina unaitwa nani na nielezee umeajiriwa ama hujaajiriwa, na je, hisia yako ya ukosefu wa hali ya ajira hapa nchini labda ni vipi?
Ya, kwa majina yangu naitwa Moisaka Mwalega, mkaaji wa Mwatate Sub County. Na kusema kweli, kama vile ndugu yangu ametangulia kusema, kuna ukosefu wa ajira kubwa, na ni kwa sababu ya negligence ya viongozi wetu. Kuna so many opportunities. Ukiangalia Taita Taveta tuko na minerals, tuko na ranches hapa Hawahusishi kwa masuala mengi katika kaunti yetu ya Taita Taveta. That's why unaona vijana wengi kuna idleness mtaani, viongozi wana blame vijana kwa nini hawaendi, wako katika mihadarati, lakini kwa sababu there is no alternative ways za kuweza kupatia vijana ajira, na wengi wamesoma, wamehitimu, wanaweza kumanage hata hizo minerals, wanaweza kuchimba madini vizuri, lakini kitu wamekosa ni empowerment ya uchimbaji na kuweza kupata market ya hayo madini. Hivi sasa pia tuna talents ambazo pia zinaweza saidia vijana kuweza kuinuka. Kama sasa mpira unalipa, lakini football katika mashinani, katika Taita Taveta County tumekuwa na shida because hakuna support ya vijana kupata hizo equipment za training, kuweza kuona kwamba wanafika katika national level, kuona kwamba wana train na wanapata ajira kupitia na talents ambazo wako nazo. Nashukuru katika mtaala mpya wa elimu ambapo pia unatambua talents ambazo ziko vested katika mavijana, kuona kwamba pia wanakuwa supported, kuona kwamba wanaendelea mbele, kuona kwamba zile mambo ambayo wanaweza kufanya, si kwamba lazima mtu kile ambacho amesomea ndiposa aweze kuajiriwa nacho, but we can also rely on our talents kuona kwamba tunapata ajira ya mavijana wetu. Yeah.
Naam, shukran kabisa. Ni hayo tu, labda umeweza kusikia maoni yao na hayo ni yale hisia ambayo wako nayo kwa sasa, na labda ningependa kurudisha usukani kwako Mule.
Asante sana Abil, nami naomba kupokea usukani kutoka kwako. Tumeshukuru, tumezisikia kauli za watazamaji hao kutoka Taita Taveta. Na kwa sasa tuelekee tena kule katika kaunti ya Murang'a, alipo mwenzangu Martin Mwaura. Martin Mwaura, wapo unanipata? Wakazi wa Murang'a wanasema nini kuhusiana na mada yetu? Martin?
Asante sana kaka Dan kwenye studio. Kama ulivyosema kweli tuko katika jimbo la kaunti ya Murang'a 021, na hapa unavyoniona niko na wazee wawili ambao nataka tu kuzungumza nao katika mada hii yetu. Kama unavyoelewa kuwa kila uchao tunapoamka unasikia kuna kampuni ambazo zinafuta watu kazi, na pia kila mwaka unasikia shule ama university zinazidi kutoa wanafunzi mbali mbali, lakini makazi hayapo. Ningependa tu kuzungumza na wazee hawa wanieleze maoni yao ni yapi kulingana na mada hii ambayo tunazungumzia ukosefu wa ajira katika nchi hii ya Kenya. Ningependa tu kuanza na aliye pande yangu wa kushoto. Nataka unianzie kwa majina na uniambie wewe unafikiria ni nini inafanya nchi hii tunaelekea njia ambayo tunaelekea kwa ukosefu wa ajira.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Karanja Wairacho, mimi ni mkazi wa kaunti hii ya Murang'a, hususan mji wa Nairobi. So hususan mji wa Murang'a. Yale mambo ambayo tunaona ambayo yanafanyika katika uchumi wa taifa letu la Kenya na ukosefu wa ajira ni kuhusiana na yale mambo ambayo huwa yanatokea katika uchumi wa taifa letu. Unaona vile uchumi ulivyo, serikali imeshindwa kabisa kulinda viwanda vya humu nchini kwa sababu vitu mingi ambazo zinatumika humu nchini zinaagizwa kutoka nje. Kwa hivyo wamekosa kuweza kuzimudu viwanda vya humu nchini, ndiposa tunaona tunaagiza vitu kutoka nje. Vile vile utaratibu wetu wa masomo, vijana wanavyosomeshwa na ule utaratibu ambao uko ni kwamba unasomesha watu kwenda kuandikwa kazi, haujaweza kutilia maanani vile mtu anaweza someshwa na akimaliza kusoma anaendelea kutafuta kazi yake kibinafsi. Kwa hivyo utaratibu ule ulioko ni kwamba mtu asome aende aandikwe kazi.
Tarudi kwako. Ningetaka tu unieleze wewe, unianzie na majina na uniambie unafikiria ni kwa nini tuna shida hii ya ukosefu wa ajira na tunaambiwa kuwa uchumi wetu unazidi kukua.
Kwangu hii shida naweza kwa majina ni Benson Mwangi Kariuki, mkaaji wa Murang'a Town, na naweza sema hii shida yote tuseme ni mimi naweza kuelekezea kwa serikali. Poor planning by the government, because if you look at the areas that they are investing in, hawajafanya kitu kama industrialization. Kama wangekuwa wameinvest pesa kwa industrialization, kazi zingekuwa mingi, lakini hatuwezi kaa tu hapo tuseme ati ni lazima watu waajiriwe. Hapana. Young people must wake up to reality na tujue si lazima mtu aajiriwe. Unaweza pia jiajiri kwa kufanya mambo kidogo kidogo yenye itakuinua. Leo ukiamka ukiwa na 1000, uende ununue matunda kidogo tu ya 1000, uamue utauza, the market is there, you see. Lakini watu wengi wanategemea tu kuajiriwa, hawataki kufanya kazi.
Kulingana na wewe naona bado huyu kijana barubaru. Wewe ushaiandikwa, na kama uliandikwa, unajua ulikuwa umenielezea kuwa Wewe hupendi kuandikwa. Nataka tu nieleze maybe uweze kama unaweza kumotivate mtu mwingine hapa nje.
Ni kweli kila mtu kuna vile huwa anaanza mahali katika maisha. Na vile vile kama mnavyojua, hata mimi nilikuwa nimeandikwa kwa muda wa miaka kidogo, lakini niliweza kuacha hiyo kazi na nikaanzisha biashara yangu mimi mwenyewe, na nilianzisha nikiwa na miaka midogo sana, sababu nilianza nikiwa na miaka 28 ndivyo niliweza kuresign ile kazi ambayo nilikuwa nimeweza kuandikwa. Na nikaingia kwa biashara yangu kibinafsi, biashara ambayo nilianza na pesa kidogo ambazo nilikuwa nimeweza kusave wakati huo, na zilikuwa pesa kidogo, na kwa hivi sasa nimeweza kuinua hiyo biashara na niko na wafanyakazi kama 25 tunavyoongea kwa hivi sasa.
Vijana wanapenda kubagua kazi, maybe ungetaka kuambia nini?
Wale ambao wanaweza kubagua, wale ambao huwa wanabagua kazi, huwezi bagua kazi kwa sababu umuhimu ni vile pesa ambazo utaweza kupata. Kwa hivyo unaweza anzisha kazi yoyote na uweze kuiendelesha na utumie ujana wako, kwa sababu wakati uko kijana ndivyo uko na nguvu za kuweza kufanya kazi. Usikose ati kuanzisha biashara yako ama kuanzisha kazi yako saa ile umezeeka, utakuwa na nguvu na hata utaratibu na vile vile ujanja wa kuweza kuifanya biashara hiyo, kwa sababu utakuwa umetumia wakati wako mwingi katika kazi ya kuandikwa. Lakini ukiacha kazi kama uko kijana, na kazi yoyote tu ambayo inaweza kukusaidia na kukupatia pesa, unaweza kuifanya kwa njia iliyo safi kabisa.
Asante. Swali langu la mwisho kwako, unajua wanasema hii nchi ni nchi ya kujuana. Ukitaka kupata kazi mahali, ukitaka kupata ajira mahali, ukitaka kupata kazi hata kama ni hizi za tenda za serikali, lazima ukuwe unajua mtu mahali. Maybe unaona ni kama jambo hilo ndilo linafanya vijana wanashindwa kufanya biashara zao za kibinafsi.
Sio lazima, juu kuna biashara dogo dogo. Hapo ndipo ningetaka kusema si lazima tufanye zile biashara kubwa zenye zinang'ang'aniwa huko, lazima tuanze hapa chini chini tu, lakini bado tungeuliza serikali kwa sababu hiyo ya hiyo mambo iko kwa serikali, ati lazima ujue mtu ili uajiriwe. Tunauliza serikali ipambane na hao watu. Let us have a clear guidelines ili watu wachanga pia wapate opportunities. Yeah.
Nimeona juzi huyu chairman Ezekiel Mutua aki complain anasema kijana ambaye ametoka shule unapata anaitishwa vitu mingi sana akiapply kazi, unapata kuwa akituma application anatumia shilingi kama 5,000. Unasikia anaitishwa good conduct ambayo ni 1,000, anaitishwa makaratasi mengi. Wewe ombi lako kwa serikali ni ipi? Ungetaka waondoe makaratasi hayo ambayo yanagharimu pesa mingi?
Haswa hatuelewangi ni kwa nini serikali inachukua muda mrefu kurekebisha hii mambo, kwa sababu kama hawezi kuajiri watu wadogo ama watu wa rika wanafaa kuwapatia good environment ya kufanya biashara. Tuseme kama sasa unaenda kuanzisha biashara, unaitishwa hizo vitu zote. Hizo ni vikwazo za kufanya mtu asifanye biashara. So tunauliza serikali iharakishe, imechelewa kufanya hivyo.
Asante sana, na maybe jambo lako la mwisho.
Jambo langu la mwisho ni vijana wajitokeze, waache kukaa nyumbani wakisema ati hakuna makazi. Kazi ziko, kama mradi tu uko na ile ari ya kutaka kufanya hiyo kazi na uko na hiyo nguvu ya kufanya hiyo kazi na ukuwe na mawazo yote ambayo uko nayo ya biashara inaweza kukuinua. Na vile vile vijana waache kutegemea kazi ya kuandikwa kila wakati, na waache ile hali ya kusema kwamba ati ni lazima mtu aende aandikwe kazi. Atoke aje akuje na idea yote ile ambayo ako nayo na ataweza kujimudu. Na hii maisha yote mtu anaenda utaratibu utaratibu polepole. Sababu ile shida kubwa vijana wako nayo siku hizi ni kutaka kutajirika haraka. Mtu ameanzisha biashara leo, anataka baada ya miaka moja miaka miwili awe ameweza kutimiza mambo mengi. Kila kitu kina utaratibu wake, kwa hivyo wawe patience wakianzisha biashara zao.
Asante sana, nashukuru kwa muda wenu. Kakangu Dan, umeweza kusikia maoni ya vijana ama wajamaa ambao nilikuwa nimekaa nao hapa. Wanasema bana, watu wache kuchagua makazi na watu wache kufikiria kuandikwa tu. Unaweza kuwa unajiandika wewe mwenyewe ama kujiajiri. Na kurudisha kwenye studio Dan.
Naam, asante sana kaka Martin Mwaura, ukiwa hapo tumepata kuzisikia kauli za wageni wako hapo, singependa kuzirejelea, kauli nzuri sana. Katika laini yetu ya simu mtazamaji, kabla ya kuendelea na mjadala wetu, David ukiwa Buruburu hapo unatupata, tupe mchango wako.
Haya, habari. Kwanza nataka kuchukua hii fursa kusema ni asanti kwa mjadala wa leo.
Naam, endelea.
Na kitu ingine kwanza nataka kuanzia, naona my big sister ama my mom ama my role model to other people, naona na defend government sana. Kitu moja ajui ni kwamba hii generation wengi walisoma five subjects, hawakufunzwa story na skill, na ndio unapata sasa huwezi sema, ukiangalia kama ni requirement za kazi, hakuna venye itakuwa mtu anamaliza form 4 ama na watoto actually mayouth wengi wamefika form 4 sasa tunaongea hivi hawana tili zile qualifications za university. Kitu moja government sasa actually this was the government, kama kuna government ilikuwa isaidie youth ilikuwa ni hii, lakini sasa unapata kuwa youth sahii wametengwa sana. Maofisi mingi ziko na wazee wanaitiza experience, youth hana hiyo experience. The other thing ni kwamba ni vitu za skills hakuna kama company wakati kwanza na kuna moja alisema kabla atoke ati wanafunza watu, watu wengi wakuangi wakifunzwa kwangi hadi wameambiwa. Mimi one my sister aliathiriwa na hiyo hawakufunzwa kitu yenye huyu madamu anafaa jue, awache kusema ati requirement, awache kusupport government. Ka government kuna vitu imefail. Sasa mayouth wengi wanakufa, mayouth wengi wanakufa, tunafaa tujiulize wanauliwa kwa nini?
Asante David, asante sana David. David, nimepata kusikia kauli yako. David hapo anazungumzia swala la tajriba, anasema msemo mnasema tajriba, na pia mmezungumzia hiyo kauli ya shule kwamba shule hazijatoa mafunzo ya kutosha. Na pengine Peter, tukiangazia swala hili na tukiangazia pia kauli yake David, wewe uliamua vipi kwamba nitaanza hii kazi ya kuanzisha hii Jijenge Credit? Maanake ulipo toka pale katika kule kuajiriwa, najua uliweka katika mizani mambo kadhaa. Uliamua vipi kwamba nitafuata hii?
Asante Dan. Nilifanya kitu inaitwa kwa kimombo inaitwa analysis. Nikajiuliza kwa hizo miaka 25 nimefanya kazi, mwajiri wangu amenipeleka kozi zipi, ni kitu gani nina roho yangu inapenda kufanya, na ni biashara gani naweza anzisha yenye haitanitatiza. Kwa sababu nilichagua biashara kama 10. Kati ya hizo 10 ile niliona rahisi ndio ya Jijenge Credit. Na sababu ya kwanza ni niliangalia biashara, let's say, tuseme kwa mfano kama hardware. Biashara ya hardware sijasomea chochote. Sijafanya hardware maisha yangu. Pengine ningetafuta mtu anifunze, ningechukua mwaka moja kabla nishike hiyo line ya hiyo biashara, kujua mahali vitu zinanunuliwa China, nitauzia nani na nitauza bei gani, na pia kuzijua. Ukiangalia kama hardware kuna vitu aina mingi sana zinauzwa, kuna mabati, simiti, lock ya milango, tap za sink. So kabla uelewe ni kitu gani utauza mbele na ni gani utauza mwisho na ni gani itakuwa dead stock na ni gani inasonga mbio, ingenichukua kama mwaka moja au mbili. Na ndio sababu kubwa sana ilifanya nianzishe kampuni ya Jijenge Credit, kwa sababu
Kwa hivyo ukaamua usalie katika sekta ya fedha.
ni rahisi, ninaielewa, mafunzo sitafunzwa, nitaanza tu kuanza. Ile kitu nitatafuta ni mali ya kuanzia.
Naam. Na tumesikia baadhi ya vijana hapo wakilalamika kusema kwamba wao wanataka kuanzisha lakini hawana fedha.
Yes.
Najua Jijenge Credit mnatoa mikopo. Kwa hivyo kijana kama yule akija utampa tu mkopo akaanza biashara iwapo ana mpango mzuri wa biashara.
Vijana kwa hivi sasa tunawasaidia vijana na wanawake na wale wana disabilities, wote tunawasaidia. Lakini ningewaomba kwanza waanze na biashara ndogo ndogo. Kwa mfano tumesaidia vijana wengi sana wale wameanzisha car washes. Car wash mingi within Nairobi na jiji mingi within Kenya, Nakuru, Kisumu, Mombasa, Machakos. Tuko na car wash zimeanzishwa na vikundi vingi za vijana, na sisi ndio tumewasaidia kuanzisha hiyo biashara na inawasaidia, na hata tunawafunza
Kwa mfano kama hiyo car wash ni kama pesa ngapi hivi kuanzisha pengine?
kuanzisha car wash. Ukiwa na shilingi 50,000 na umenunua machine, sana sana maji wanachota kwa mto, na kuna wale hata wanaanzisha bila hata machine. Unatafuta ndoo, vitambaa na sabuni, na unaona hiyo unaanzisha hata na chini ya 1,000. Na huko kwa jioni utaenda nyumbani na 1,000.
Naam, najua kuna wengine wengi wana mengi kuhusiana na kiwango cha usafi wa hayo maji, lakini mbali na hayo, sijui Grace una mtazamo gani? Umemsikia David kwenye line yetu akisema kwamba wanatamaushwa na hali kwamba wazee ndio wako kwenye ajira, vijana wanataabika. Sijui kama waajiri ni nini huwa mnaangalia haswa, na pia ukigusia ile suala la wale ambao wameachishwa kazi, ajiweke katika hali gani ili atakapotafuta kazi tena awe katika apate ile nafasi ama wale waajiri wapate kuona kwamba huyu anafaa.
Sasa kwa wale wako kazini Ningesema jitofautishe. Lazima ujidevelop skill. Sana sana mwajiri mwema ataweza kukulipia hiyo gharama ya kujijenga. Kujijenga kwa skill means kwa uwezo ndio uweze kufanya much better. Lakini hata kama mwajiri wako hana hiyo uwezo ya kukujenga, lazima wewe mwenyewe ujitafutie mbinu za kujijenga. Vile dada yangu amesema, kuna internet siku hizi, mtu anaweza hata kugoogle how to be the best employee, how to, unajua, unaamka mapema, unaenda kazini mapema, unajitofautisha. Ndio kukifika mahali, of course God forbid, lakini kukifika hapo mahala pa mwajiri kufanya redundancy au kutoa watu, kuachisha watu kazi, wewe ataona wewe ni mtu tofauti.
Kuachisha kazi na
Umejipea kwa kazi yako, umejijenga kwa mafikira na kwa skill, na anaona wewe ni mtu wa muhimu sana. Lakini kwa wale labda hawana kazi au washaondolewa kwa kazini, ningesema number one, kutafika mahala utaacha kulia, utaacha kusema ninaomba serikali. Itabidi uamke na uanze kujijenga. Ninasema number one, tafuta opportunities. Vile dada yangu amesema, kuna nafasi, lakini hiyo nafasi lazima utafute. Kaka yangu hapa amesema kuhusu kujijenga. Aliangalia ndani yake akaona ni skills gani ako nazo, ni kazi gani anaweza kufanya kwa urahisi. Na hizi kazi si ati ni out of this world. Hizi ni kazi zinapatikana. Number one, angalia society yako pale mnakaa, ni shida gani iko, ni suluhisho gani unaweza kupatia hiyo society ndio upate nafasi ya kufanya kazi. Labda hata ni kufagia, na utaweza kufagia na uwe umejitokeza na uwe umejitofautisha, na kuna mtu atakuona naone ai, hapa kuna faida. Nimeona watu wengi hata wakijenga mabarabara, si mainjinia, lakini wameangalia hali ya pale wanakaa, hawabagui, na wanaanza kutafuta mawe na kutengeneza hiyo barabara, na utaona motorists wakipita hapo na wanawapatia kazi kwa sababu wamesaidia hiyo society na wameona kweli hawa vijana wamejiunganisha au mtu amejitokeza na ameanza kufanya kazi.
hawabagui kazi,
Kwa hivyo si kukaa tu na kulia na kusema tunaomba serikali. As much as ndio tunaomba serikali na tunaomba itusaidie, lakini kwa hiyo hala ya kungojea, lazima mtu aamke na ajisaidie na aweze kujitokeza. Kama uko kazini, jitofautishe na wale wengine. Onekana wewe ndio, hata mwajiri wako akikuona.
hawana kwa tofauti. Na pengine tu kwa sekunde 30 tu tueleze, hawa wanasema wanatamaushwa na kuona wazee ndio wanaendelea kupandishwa vyeo, wanaongezwa kazi, wao kama vijana ambao wametoka shule juzi hawapati zile nafasi za kupata ile tajriba. Sijui una nini cha kusema kama ambaye anasimamia waajiri?
Vile ningesema ni kuwa ni kweli hata kwa ile Employment Act inasema kama ni kuachisha watu kazi lazima uangalie first in last out. Lakini juu ya hiyo lazima mwajiri angalie skill. Ni skill gani atahitaji ndio aendeleze kazi yake. Remember, mwajiri kazi yake ni kuendelesha biashara yake na kuwa profitable na labda kuexpand. Kwa hivyo kama wewe hauingii kwa hiyo mkakati au kwa hiyo plan, atafanya nini? Itabidi akuondoe. Kwa hivyo my youth, ningesema si ati ni wazee tu wanabaki kwa kazi, lakini hao wamejenga experience, wamejenga skills, na kwa hivyo mwajiri akiangalia ni mtu gani rahisi atafanya na yeye kazi, anaangalia huyo experience.
Nabaki niyo sawa sana, nitakatiza kwa sababu ya muda. Nitakupa dakika moja Ruth, kisha niwape kauli zenu za mwisho kutusaidia kulinganisha, tujifunze nini kutoka kwa mataifa ambayo yametegemea sekta ambazo sio rasmi, zile informal, na wakaendeleza uchumi wao. Tujifunze nini kama taifa ili nasi tu piga hatua kama hizo?
Tunaweza jifunza mambo mengi, lakini nilikuwa nikiangalia juzi uchumi wa China. From the 1970s uli grow from the, haikuwa kwa top 20 country ambazo ziko na zinafanya export kubwa, lakini kuanzia miaka ya 2000 imekuja ikapanda ikapanda, na saa hizi tukizungumza imepita United States ambayo ilikuwa the largest exporter. What does that mean? Ni kumaanisha zile Uchina ilirealize iko na population kubwa na hakuna pahali inaweza peleka watu wao, na ikaanzisha mikakati ya kuenza watu waweze kuwa innovative Na wakuwe na entrepreneurial skill. Na kama nilivyokuambia awali, hizi tu mambo mawili ndio tunahitaji, innovation na ukuwe na ujuzi wa biashara.
Ujuzi wa biashara. Asante. Acha nikupate.
Na wacha tu niongezee kwa kitu alisema, ati mwajiriwa, mtu mwenye amekuajiri atakupea basic needs.
Naam.
Kama unataka extra, lazima utajihustlia, hata kama ni side hustle.
Naam.
So yeah.
Na asante. Wapatie fursa mtoe kauli zenu za mwisho. Nitaanza na Peter, kauli yako ya mwisho tukifunga.
Kauli yangu ya mwisho ni kuomba vijana waanze kazi zozote, hata kama ni kuchoma mahindi, car wash, na kwenda hata mashambani na kulima mboga, cabbage. Wacha tuwe suluhisho ya zile shida society iko nazo.
Asante. Asante Grace.
Zangu za mwisho ni kusema anza pale upo. Kama uko nyumbani, anzia nyumbani. Uwe mtu wa muhimu uko nyumbani. Kama ni kazini, uwe mtu muhimu uko kazini. Na tuamke. Tuamke vijana, tuseme hatutakuwa vile tuko leo. Uangalie opportunity zile ziko, zile nafasi ziko, zichukue. Hata kama si za profession yako, hata kama si za nini, zichukue. Na maisha yako itabadilika.
Asante.
Tu polepole lakini itabadilika.
Asante sana. Naam, Ruth.
Mimi ningetaka kuambia vijana wakuwe watu wako prisoners of hope. Kila siku ni lazima unajiamsha asubuhi, unajipea nguvu. Ukiamka kila siku unagojea serikali, ama kila siku unagojea wazazi, ama kila unagojea waajiri wakuje, hiyo mambo haita happen. Lazima mtu anaamka, anajipea nguvu, anaamua deliberately kitu yenye anataka kufanya na anapursue, na hiyo italeta faida.
Naam, asante sana. Huyu ni Ruth Kinyanjui ambaye ni mwanauchumi na mtaalamu wa masuala ya biashara. Asante sana. Vile vile Grace Kajiri ambaye ni afisa wa masuala ya sheria katika shirikisho la waajiri nchini FKE, na mwisho kabisa ni Peter Macharia ambaye ni meneja mkurugenzi wa shirika la kutoa mikopo la Jijenge Credit. Mtazamaji, ni ambao tumepata muda wa kuzungumzia hii leo. Tunatamatisha NTV Sasa. Kumbuka saa 7 juu ya alama tutakuwa tukirejea kwa taarifa kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Daniel Mule kwa niaba ya Kaltun Jama na wote ambao wameshiriki kufanikisha NTV Sasa, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Asante.